Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa ambayo pengine ni ngumu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki ni kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Fabrice Luamba Ngoma, nahodha msaidizi wa klabu hiyo na raia kutoka Kongo. E bwana, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Fabrice Luamba Ngoma ameonyesha ama ameandika maneno ya kuwaaga mashabiki wa Simba na timu yake kwa ujumla, na hii ina maana kwamba Fabrice Luamba Ngoma msimu ujao hatokuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Fabrice Ngoma yeye bwana ameandika ujumbe unaosomeka hivi: Good morning all. I wanted to take this time to thank everyone who made me feel at home here in Simba. Thanks to Mr. Salum Try Again and Boss Mo who bring me here 2 seasons ago. Thanks to the coach, the staff, the players with whom we shared the dressing room together. We could not reach some of our objective, but all the memories will remain forever in my mind and my heart. To you Simba fans, thank you for support. Never let down the club. Better times lie ahead, especially with coach like Fadlu. Ndicho ambacho amekiandika Fabrice Ngoma. Pengine unaweza ukawa hujanielewa, pengine nikupitishe sasa kwenye lugha yetu ile ya Kiswahili, tuone namna ambacho amekimaanisha Fabrice Ngoma. Bwana ameandika habari za asubuhi wote. Ningependa kuchukua muda huu kuwashukuru wote walionifanya kuwa nyumbani hapa Simba. Asante kwa Mr. Salum Try Again pamoja na Boss Mo ambaye alinileta hapa msimu miwili uliopita. Shukrani kwa kocha, wafanyakazi, wachezaji ambao walishiriki chumba cha kubadilisha nguo pamoja. Hatukuweza kufikia baadhi ya malengo yetu, lakini kumbukumbu zote zitabaki milele katika akili yangu na moyo wangu. Kwenu nyinyi mashabiki wa Simba, asanteni sana kwa support yenu. Msiache kuisupport Simba katika nyakati mbovu na nyakati bora mbele, hasa ukiwa na kocha kama Fadlu. Yaani alimaanisha mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba waendelee na support ambayo wameendelea kuionyesha na wasiache kuisupport klabu hiyo, hasa wakiwa na kocha kama Fadlu. Maana ndicho ambacho amekiandika Fabrice Luamba Ngoma kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hapa inamaanisha kwamba Fabrice Luamba Ngoma anaondoka ndani ya klabu yekundu wa Msimbazi Simba. Na tetesi ambazo zimeendelea kuwepo ndani ya klabu yekundu wa Msimbazi Simba juu ya Fabrice Luamba Ngoma ni ofa mbalimbali ambazo zimeletwa na baadhi ya vilabu ndani ya klabu yekundu wa Msimbazi Simba. Pengine huenda ofa hizo ndizo ambazo zimemnyofoa Fabrice Luamba Ngoma na kutimkia huko ambako anakuelekea. Bwana Ngoma anaaga ikiwa ni siku chache tu tangu Simba ilipopoteza pambano la dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga kwa mabao 2-0 na kuzima matumaini ya kubeba taji la ligi kuu la NBC. Kwa hiyo iko hivyo bwana, Fabrice Luamba Ngoma amewaaga mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba na timu yake kwa ujumla. Na Fabrice Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao of course wameitendea haki nafasi ambayo alikuwa anaicheza kama kiungo mkabaji, lakini pia tulimuona akicheza nafasi mbalimbali pia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya wachezaji ambao usajili wake ulizungumzwa sana sana. Ni moja kati ya wachezaji ambao ilisemekana huenda angetoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kufanikisha dili la Fabrice Luamba Ngoma, na tulishuhudia namna ambavyo Simba waliendelea kunufaika na Fabrice Luamba Ngoma, hususan pia kwenye michezo ya kimataifa, kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na uzoefu na michezo ya kimataifa. Alisajiliwa kutoka huko AS Vita, lakini pia alipita ndani ya klabu ya Raja Casablanca. Kwa hiyo ni moja kati ya viungo ambao ni wazoefu na sasa anaondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiondoka kwa maumivu pengine unaweza ukasema, kwa sababu ndani ya misimu minne mfululizo wekundu wa Msimbazi Simba hawajaambulia taji lolote. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Fabrice Luamba Ngoma anaondoka kwa maumivu makubwa, lakini akiacha ujumbe mzito kwa mashabiki ambao wameendelea kuisupport klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa wachezaji pia ambao alishirikiana nayo kwa pamoja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda pengine ukawa unakumbuka mambo mengi sana kwa Fabrice Luamba Ngoma, lakini itoshe kusema tu kwa hiki ambacho amekiandika Fabrice Luamba Ngoma, bwana Ngoma anaondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tutafahamu pengine anaelekea wapi na ni timu gani ambayo anakwenda kuitumikia. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo huo wa Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya kuiaga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana kupitia kwenye comment kwenye ukurasa wake tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wakicomment ama wakiwa na mshangao mara baada ya ujumbe huu ambao Ngoma ameuandika. Huyu anasema we Ngoma unaenda wapi? Anauliza hivyo. Mwingine anasema tutakumisi sana. Mwingine anasema Messi maestro. Mwingine anasema tutakuweka kwenye kumbukumbu zetu muda wote. Mwingine anasema kwani uko wapi Ngoma? Huku mbona jioni saa hii? Sawa. Mwingine anasema Captain, thank you, God bless you. Ndicho ambacho amekiandika moja kati ya shabiki ama mdau wa soka kupitia kwenye ukurasa wa Fabrice Luamba Ngoma. Anasema huyu anatakiwa kubaki hata kama atakuwa anakaa benchi, ni kwa ajili ya kuwajenga vijana, anashauri hivyo. Mwingine anasema forever captain. Mwingine anasema thank you Ngoma. Mwingine anasema we wish you all the best captain. Mwingine anasema Fabrice Luamba Ngoma, akaweka emoji ya kushukuru na kumwaga kwa majonzi makubwa. Mwingine anasema Simba imeanza kuachwa. Mwingine anasema shughuli imeisha. Mwingine anasema kila laheri Mwamba. Mwingine anasema good luck maestro. Mwingine anasema asante sana Mwamba. Mwingine anasema all the best Mido. Mwingine anasema asante wote. Sawa. Mwingine anasema all the best Mwamba. Mwingine anasema kila laheri maestro. Mwingine anasema thank you Fabrice Ngoma. Mwingine anasema good luck. Mwingine anasema maestro thank you for your service, wish you all the best. Mwingine anasema captain sawa. Mwingine anasema katika kosa tuliofanya Simba ni kumwacha huyu jamaa, ni kiongozi uwanjani na hata nje ya uwanja. Katika kipindi hichi ambacho tunajitafuta, ilibidi tuwe na watu kama hawa ili watuonyeshe uzoefu na jitihada zake juu yetu katika kikosi chetu. Tutakukumbuka sana kiungo maestro, midfield teacher, kiongozi da. Ilibidi ubaki, ila sijaelewa kwa nini wamekuachia uende mapema hivyo, mchezaji kama wewe. Good luck, wish you all the best for new midfielder maestro. Ndicho ambacho amekiandika. Bana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa Fabrice Ngoma mara baada ya kuandika ujumbe wa kuiaga klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na unaweza ukasema sasa Fabrice Luamba Ngoma hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuandika ujumbe wa kuaga mashabiki, uongozi pamoja na wachezaji ambao alicheza nao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kitu pekee ambacho pengine unaweza ukashare nami kupitia kwenye ukurasa huo wa YouTube kupitia kwenye comment section, unaweza ukaniambia pengine unakumbuka nini kwa Fabrice Luamba Ngoma, namna ambavyo pengine alikuwa anakichafua kwenye dimba la katikati, utamkumbuka kwa lipi? Uongozi wake kama ambavyo baadhi ya mashabiki ama wadau wapenda soka wamecomment kupitia kwenye ukurasa wake, wao wakizungumza kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ukiachana tu na kuwa mchezaji, lakini ni moja kati ya kiongozi mzuri, na ndio maana Wekundu wa Msimbazi Simba waliona wampatie ukapteni akiwa kama nahodha msaidizi mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala. Basi Fabrice Luamba Ngoma ndiye ambaye alikuwa akivaa kile kitambaa. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia pia kupitia kwenye comment section hapo chini ukaniambia unakumbuka nini au utakumbuka nini kwa Fabrice Luamba Ngoma mara baada ya kuandika ujumbe huu mzito wa kuiaga klabu.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.